Lengo letu kubwa la kuomba shirika letu hili la Nyumbu kuja hapa Arusha ni kuja kuangalia namna ambavyo tunaweza kuwa sehemu ya kurudisha tumaini la wananchi wa mkoa wa Arusha katika maeneo makubwa matatu. Moja, ajira; pili, uchumi; lakini tatu, heshima ya mkoa wetu ya kuwa na kiwanda cha matairi alimaarufu kama General Tyre. Hii mashine hizi zimeanza kazi miaka ya 70, lakini mwaka 2009 wakafunga kabisa kiwanda. Na ukiuliza madai ya kufunga kiwanda wanasema kwamba soko lilikuwa hakuna. Sasa najiuliza, hivi kweli nchini hatuna soko la tairi? Maana inawezekana kuna watu waliingia kuua kiwanda chetu ili wao wanufaike. Na sisi tunaomba jeshi chini ya shirika letu la Nyumbu, wakichukua wao, imani ya Watanzania dhidi ya jeshi ni kubwa. Na nyinyi mtu mfahamu ya kwamba, fikiria sisi watu wa local government, mimi niko serikali za mitaa na serikali kuu, tukinunua tu matairi ya kwamba halmashauri zote nchi nzima, hivi kweli soko hakuna? Tukitoka tu hapo kwenye vyombo vya ulinzi vyenyewe, yani jeshi la wananchi, polisi, magereza, uhamiaji, fire, wakisema bwana sikiliza, tunaenda kununua matairi yaliyotengenezwa na ndugu zetu wa shirika la Nyumbu, hakuna soko hapo. Bado hujaongelea mawizara mengine, na kubwa zaidi hujaongelea imani walionayo wananchi dhidi ya jeshi lao la wananchi, kwa sababu wanajua chochote kitakachotoka kwenye kiwanda kilichotengenezwa na Nyumbu, kiwanda cha wanajeshi, ni bidhaa itakuwa ni bora zaidi na salama kwa matumizi yao, na kuondoka kwenye mambo ya ajali ambayo kuna wakati mwingine tunaletewa tairi zilisha expire kule, wanabadilisha tu watu namba, inabadilishwa namba, inaingia hapa, watu wanakufa barabarani. Lakini tukiwa na kiwanda cha kwetu wenyewe kinachozalisha tairi zetu, ni rahisi kuwa na usalama zaidi, lakini pia kukuza uchumi, na sisi tuanze kuexport badala ya kuwa tuna import matairi ambayo uwezo tunao. Ukiangalia mpira unalimwa hapa hapa Tanzania. Na kama mnakumbuka kufuatia Arusha Economic Forum, katika mjadala wetu tuliongea na waziri wetu wa viwanda na biashara kwamba tunataka kiwanda chetu cha General Tyre kifanye nini? Kifufuliwe. Kwa hiyo kwa jitihada za pamoja najua haitakuwa story, kwa sababu sisi sio watu wa story. Sisi tunapenda matokeo. Na moja ya tokeo ambalo tunaitamani kuona kiwanda chetu hiki kinarudi kwenye utendaji wa kazi, aidha kwa kuhuisha mitambo iliyopo, aidha kwa kuleta mitambo mipya. Lakini wewe fikiria ili eneo lote hili hapa katikati ya jiji la Arusha ni heka 50.4. Hizi structure unazoziona hizi sio za kufa leo hizi. Yaani ni eneo ambalo lilitakiwa liendelee kuwa hai, litengeneze ajira za vijana wengi wa mkoa wetu wa Arusha.
Kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, iko aligned na shughuli zetu za uzalishaji wa magari na tairi ni component mojawapo muhimu. Timu naiona tayari hapa itapanga utaratibu, ratiba itapeleka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wao wataanza na timu kubwa zaidi itakayofuatilia, mwisho wake itatoka ripoti comprehensive.
Watakuja mapema tu, hata kama ni wiki ijayo, waje ili wakutane na wale wenzao kutoka TIC labda na Wizara ya Viwanda. Ninaamini kwa wataalamu tulionao hiyo kazi inaweza kufanyika kwa uharaka zaidi na tukapata matokeo mazuri, ili sisi sasa tuweze kuona wananchi wa Arusha nao wanapata fursa nyingine ya kiuchumi, especially kupitia kwenye hiki kiwanda chetu cha tairi. Kwa hiyo tunawashukuru sana uongozi wa mkoa na wananchi wa Arusha kwanza kwa kutuamini wanajeshi na watendaji wa Nyumbu kwamba tunaweza kufanya hii kazi, na sisi tunawahakikishia kwamba hii kazi tutaifanya kwa weledi na kwa kadri ya uwezo wetu.